Mimi sikudhani jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa ni kujenga taifa la watu waoga sana. Ndio, mimi sikudhani, haikuwa nia yangu. Kama ili matokeo yake ni hayo, mimi sema Mwenyezi Mungu nisamehe. Mimi sikuwa na nia. Nia yangu mimi ni jitihada kwamba katika mambo ya msingi you don't say yes na dhamira yako inakataa. Unakataa kabisa. And you pay the price. And you pay the price katika kusimamia mambo ya msingi. Nchi haiongozwi kwa ujanja hata kidogo. Nchi inaongozwa kwa msimamo, na msimamo wake ni public. Nchi haiongozwi kwa janja janja hivi. Inaongozwa kwa taratibu zinazojulikana kabisa kabisa. Kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa kabisa wa kuona kwamba nchi yetu inatawaliwa kutokana na bila udikteta ni kwamba viongozi wetu wanatuongoza, wanatutawala kwa kufuata sheria. Sheria zinawabana hivi, watatuongoza ndani ya. Ya pili ni kuona kwamba viongozi wetu wanatuongoza kutokana na maamuzi ya vikao. Maana ndio maana ya demokrasi. Maamuzi ya kidemokrasi yanatokana na vikao. Ziko tabia mbili sasa hivi. Moja ni kujaribu kukopa vikao. Sasa tabia hii isizoewe ya kuzuia vikao kuzungumza. Tuzungumze tu mambo. Mambo ya nchi lazima yazungumzwe waziwazi katika vikao rasmi vilivyowekwa. Kwa hiyo lazima jitihada ya kusimamia kwamba tunasimamia nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Maamuzi makubwa ya nchi yanatokana na vikao, lakini kuna ujanja wa kukwepesha mazungumzo. Hizi ndizo dalili za dictatorship. Yes. Na lazima zikemewe. Lazima zikemewe. Hapana kuwa na uamuzi ya janja janja hivi. Ya janja janja. Hapana. Mkihitilafiana sana katika jambo la msingi, wengine wana resign. Ndio. Ndio. Wazi wazi kabisa, na wanaeleza kwa nini wana resign. Na ile mambo yanazungumzwa katika cabinet openly kabisa, wanazungumza katika cabinet vizuri kabisa kabisa.